Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, pasi na shaka mambo yako yanakwenda sawa bin sawia, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, tafsiri yake uwe wa kwanza once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, basi you make sure that you are number one, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. So kwa kuhakikisha haupitwi na zile update zetu, habari zilizotoka hivi punde, basi hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare na mambo yatakwenda sawa bin sawia. Katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa tunajadili masuala mbalimbali yanayowahusu wasanii wetu, macelebrity, watu maarufu hapa mjini, nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Ni kipindi chetu hiki cha Screenshot ambacho huwa kinatuwezesha kuweza kutazama masuala mbalimbali ambayo yanawazunguka watu hawa. Na moja kwa moja katika meza yangu leo niko na utatu dhidi ya uwili. Utatu dhidi ya uwili. Hapa naomba utege sikio kwa makini sana. Mada yangu iko very clear. Ulikuwa ukitaja majiant, ulikuwa ukitaja wanamuziki wakubwa, hata ukimwamsha mtu usingizini, yani hata mtu asiyekuwa na akili timamu alikuwa anakutajia Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba. Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba. Yani hiyo list lazima uitaje. Yani panga pangua kwa mtu yoyote, hata mtoto mdogo mchanga hivi ukimwamsha nitajie wasanii wakubwa, anakutajia wasanii wanne. Tena anaipanga kama nilivyoipanga, anakuambia Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba. Au kwa wakati mwingine mtu alikuwa anakupangia anakuambia Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Mtu alikuwa lazima akupangie kwa mtiririko huo. Mambo yamebadilika, zama zinabadilika, muda umekwenda kwa kasi, saa inakimbia inakwenda kwa kasi, kutoka asubuhi kwenda mchana mpaka jioni, spidi yake imekuwa ni kubwa. Nikisema hivyo namaanisha natoa angalizo kubwa sana kwa wanamuziki watatu. Natoa angalizo kwa Rayvanny, natoa angalizo kwa Harmonize, natoa angalizo kwa Alikiba. Alafu nitatoa pongezi kwa wasanii wawili. Naomba ukae hapo hapo utanielewa. Ukiangalia spidi aliyokuwa nayo Harmonize ni kama imepungua. Sio kama imepungua. Spidi aliyokuwa nayo Rayvanny imepungua. Spidi aliyokuwa nayo Alikiba imepungua. Hawa watu kuna vitu vimepungua kwenye mziki wao. Hawa wasanii niliokutajia kuna namna kasi na kila kitu, sijui shida ni nini. Nitafanya research ya kutosha, nitakuja nikuambie shida ni nini. Lakini hawa wanamuziki watatu kuna ubora fulani umepungua katika muziki wao. Kuna namna walikuwa wanakubalika sana, sasa hivi kasi kama imeanza kushuka ya kukubalika. Kuna muda Diamond alijisahau kidogo akarudi. Lakini hawa wasanii watatu kwa hii miaka miwili 2024, 2025 imekuwa si miaka mizuri sana kwao. Na wasipojiangalia ule ufalme wao wanakwenda kuupoteza, wanauweka rehani. Na watu ambao wanasababisha hawa majiant watatu kuweka ubora wao katika rehani Ni Mbosso na Marioo. Kuna mtu alikuja kujitahidi sana hapa anaitwa Jay Melody, mwingine anaitwa Kusa. Walikuja vizuri sana lakini sasa hivi na wao ni kama upepo umekata. Lakini upepo wa Marioo ni upepo ambao una nguvu sana. Kuna muda unajiuliza huyu bwana mdogo anapata wapi muda wa kupumzika? Kuna muda unajiuliza hivi Marioo anapata muda wa kupumzika kweli kula bata? Lakini anapata. Kuna muda unajiuliza Mbosso anapata muda wa kupumzika kweli wa kula bata? Lakini jibu ni kwamba anapata. Hawa vijana wawili wana kasi kubwa sana, wana spidi kubwa sana. Wamekuwa ni tishio kubwa sana kwa kaka zao. Na hawa ndio ambao wanapelekea tuanze kuona sasa hawa wanamuziki Harmonize, Rayvanny na Alikiba wasipokaa vizuri, ule ubora wao utakwenda kupungua kutokana na hawa wanamuziki wawili, kutokana na kasi na ubora waliokuwa nao Marioo pamoja na Mbosso. Na mimi hapa ndipo ambapo nataka nikazie kweli kweli. Mbosso, kama utanisikia, Marioo kama mtanisikia, Watanzania wameshawapa imani. Watanzania wameshawapa imani yao. Watanzania wameshaanza kuwaweka kwenye nafasi kubwa. Hapa ndipo mahala ambapo nyinyi hampaswi kulala. Hapa ndipo ambapo nyinyi mnapaswa kuongeza ubora. Tafuteni kolabo za maana. Tengenezeni ngoma za maana. Tafuteni kolabo za kimataifa. Hasa Marioo, kuna namna ambavyo saizi tunatamani kumuona Marioo akifanya kolabo za kimataifa. Alipofikia Marioo sasa watu wanamhitaji avuke, atoke East Africa, aende Afrika. Kiukweli Marioo ameshakuwa tishio. Sasa kuna ubora fulani unatakiwa kuongezeka. Ubora huo lazima ukubali Marioo kufanya media tour hata hapa hapa kwetu Afrika. Nenda South Africa, Mbosso, nenda Nigeria, nendeni Ghana, nendeni South Africa, nendeni Zimbabwe, nendeni kafanyeni media tour. Nendeni huko nchi tofauti tofauti zilizoendelea kimuziki, katafuteni kolabo na wanamuziki wa pale wanaofanya vizuri but currently. Fanyeni nao kolabo, zitawanyanyua, zitawasogeza, zitawapeleka mbali. Unamtafuta mtu kama Chilei, unafanya naye kolabo. Unamtafuta mtu kama Chela, sijui nani, sijui, fanya nao kolabo. Tafuta wanamuziki wakubwa wa East Africa na Afrika Magharibi ambao sio heavy lakini wana nafasi kubwa katika nchi zao. Unajua wakati mwingine sio lazima umkimbilie Davido, sio lazima umkimbilie Burna Boy au Wizkid, hapana. Pale pale Nigeria kuna wanamuziki mimi najua Marioo anaweza kuwapata, wakina Chike, wakina Teni, wakina Omah Lay. Hawa ni level za kina Marioo, wanaweza kuwapata. Mbosso wanaweza kuwapata hawa wanamuziki. Nendeni pale South Africa kuna wasanii wazuri sana wanafanya vizuri, lakini bado mnaweza kuwapata katika level yenu. Watafuteni hawa wasanii, fanyeni kolabo ziwasogeze. Huu ni muda ambao hampaswi kuzubaa. Marioo pamoja na Mbosso hampaswi kuzubaa. Tumieni hii fursa vizuri. Tengenezeni ngoma kali, tafuteni kolabo kubwa ziwapeleke duniani, mfanye vizuri. Diamond ameshakaa sana kwenye piki kwa muda mrefu sana. Harmonize, Rayvanny wamekaa kwenye piki. Kuna namna hawa kaka zenu wakina Alikiba wamelegeza kamba, hapa ndio pa take over. Nini maoni yako na wewe? Nini busara zako na wewe? Nini taswira yako juu ya hiki ama juu ya mada hii ambayo binafsi Mr. Pimbi nimeileta mezani hapa? Niambie kwenye upande wa comment section. Niambie bana Mr. Pimbi, niko barabara, niko sambamba na wewe kwa hiki unachokizungumza. If I'm wrong, You just tell me, Mr. Pimbi, you are wrong. I'm here. I'm just human being. I'm not a god, I'm not an angel. Nikutakia siku njema. See you next time. Until next time. Naitwa Mr. Pimbi na hii ni Kajenjere TV. Make sure umesubscribe, umelike, umeshare, mambo yaweze kwenda barabara. Thank you.